Laban Shikokoti, wapo unanipata? Wakenya na wakazi wa eneo hilo wanasemaje kuhusu mjadala huu? Joto la kisiasa limepanda aise.
Naam, bila shaka nipo katika eneo la Manyatta viungani mwa jiji kuu la na hapa nina vijana tu ambao wamekuwa wakijikita katika masuala ya kisiasa. Leo hii tukiwa tu tunaangazia na kujua ni vipi vijana wanaweza kuepuka siasa za vurugu humo nchini. Ndugu zangu, hebu songea tu karibu na anza tu kwa jina lako, naitwa nani, na eleza Mkenya unahisi ni namna gani ambavyo tunaweza kuzuia siasa za vurugu nchini?
Naam, kwa majina mimi naitwa Stephen Ouma.
Angalia kamera.
Na nasema hivi, tunaweza zuia hii siasa ya chuki kwa kueneza amani. Sisi kama vijana wengi tuko mtandao, si ndio? Na spread pale mtandao. Tueneze amani kwa hapa mtandao, tusi spread chuki, si ndio? Kabisa.
Ndugu, pengine wewe pia changia, unahisi ni njia ipi ambayo vijana wanaweza kutumia kuepusha siasa za chuki nchini?
Mi kwa majina naitwa Kaparo, venye watu wananijua. Saa hiyo kumaliza hiyo siasa ya chuki nchini, mi naweza sema kama ukubaliani na maoni ya opposition, wezi chukue tu hivyo but usiende hata kwa hizo rally zao, unasikia? Kaa we ni mtu wa broad base kama mimi hivi, stick to broad base yako. Tusiende huko yenye itaanza kuleta ukabila, vita nini nini. Alafu tukitumia mtandao, tutumie mtandao vizuri, tusiweke rumors. Unaona? Umejua kuna rumors zingine zina spread before ujue ukweli. Alafu mimi naweza miza vijana, hii ni siasa, hii ni kitu inakuja na inaisha, na si bado urafiki tabaki kuwa sawa, unasikia? Sasa vijana waone tu venye wanatumika. Then hii mambo ya pesa ndogo ndogo hii ndio inaletaga shida. Tuseme umekuja huku umepatiwa, uende huko ule akuja aseme hii aseme huko hakuna pesa, uleta vita. Unaona? Sasa kila mtu anafaa tu achukue stand yake. Kani wewe ni broad base, wewe chukua broad base na tupige siasa ya amani juu bado hapa mbele tunahitajika kama vijana. Usipojua yenye inakuja ya mbele.
Umezungumzia suala la broad based. Kuna vijana ambao pengine wana uoga kujieleza kisiasa kwamba ni nani wanamuunga mkono. Je, unahisi hii inasababishwa na chuki ambayo tunashuhudia za kisiasa nchini?
Mi kama mimi hapa broad base watu wanaleta chuki zingine mingi, unaona? Saa umejua mimi kenye na believe ni to be ukitaka kuitwa katika table kenye na huwa naamini lazima ukuwe on the other side of the government, unasikia? Sa opposition pia lazima wapige tu government wakiitwa pale kwa table. Ala, anaweza sema mimi niko na watu kama hao wenye wametoka nayo broad base, wametoka nayo palipake, anakiingia nayo broad base. Sasa mimi tunaambia watu hivi, hawa politician hawa ni marafiki. Si wenye tuko hapa kwa ground ndio tutaumia. Unaona, wa vijana watauliwa juu ya siasa, alafu watabaki wakiwa marafiki. Sasa mimi nahimiza tu vijana, tukue tu na amani. Ukiona best yako ana support akina huko huko, hiyo sitaki kusema, wacha tu apige yake. Si tuko venye tuko hivi broad base, si pia tupige yetu. Ilali unaweza enda unaona mimi hata naweza piga hii broad base alafu nichukuliwe nirudi tena nisaidie hao wenye walikuwa wananipi. Si wanasema sasa hii ni youth for youth, kijana saidie kijana mwenzake.
Lakini one time ni one word ni vijana tusitumike.
Naam. Pengine swali la mwisho tu kwa ulizeni, mnahisi mmejifunza nini kutokana na vurugu za siasa ambazo tumekuwa tukishuhudia hapo awali?
Tusitumike. Watu wameuliwa, vijana wengi tumepoteza wengi. Next time tusikubali kitu tena itoke. Na vile tumelearn hao watu wenye wameenda tena tusikubali tendeke.
Pengine maoni yako kuhusiana na hili.
Mi chenye naweza sema chenye tumejifundisha hapo awali ni moja. Unaona hizo siasa zenye zimepita, tulikuwa tunaona ni siasa zingine hazifai, siasa zingine chafu. Unaona sasa hii mi naweza itimiza tu amani. Tukitumia mitandao tutumie amani. Unaona? Usifanyie mwenzako vibaya. Ba hujui ni yeye ndio bado familia yake inamwangalia. Hii ni siasa tu. Sasa mimi ndio kitu naweza sema. Tudamishe tu amani kwa hapo tu society, ni amani tu ndio idumu.
Youth for youth.
Asante sana. Na bila shaka hayo ni maoni ya vijana katika kaunti hii ya Kisumu wakiwa wanahimiza tu amani wakati huu ambapo tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Naam, shukran sana Laban Shikokoti kwa hisia hizo. Labda Musumbi.